Kuna muda wale Mali na mechi yao dhidi ya Tunisia, Mali alikuwa anabaki mbele peke, yani Sinayoko alikuwa anabaki peke yake, lakini lakini bado alikuwa anawasumbua mabeki wa Tunisia, si umenielewa?
Anabaki mmoja, ana uwezo wa kuhold mipira, yeah. Lakini tukubaliane, Mali wanakosa mshambuliaji kio, yaani wanakosa mshambuliaji pase, kwa sababu Sinayoko kweli mshambuliaji, lakini yeah.
Wanachokosa Mali kione, tukisema mshambuliaji pase unakuwa unamvunjia heshima Sinayoko. Sinayoko amefanya kazi kubwa sana, sema ambacho wanakosa Mali hawana namba 10
Basi hawana safu bora ya ushambuliaji, basi tuseme hawana safu bora ya ushambuliaji, wana mshambuliaji mmoja.
ya mmoja, yani yule Sinayoko anakosa yule namba 10 mmoja tu wa kumlisha mipira pale.
Lakini hii kwenye soka la kisasa ni bora ukose mshambuliaji pase mmoja, lakini ukawa na viungo washambuliaji wengi.
Ya, lakini sasa kilichowakosti ni kwamba ukiangalia kwenye zile mechi za nyuma walikuwa wanashambulia sana, lakini issue ilikuwa ni kwenye upachikaji wa mabao. Lakini raundi hii kwenye mchezo dhidi ya Tunisia unaona alikuwa pungufu. Walichokifanya ni waliamua kucheza teamwork, maanake tunapanda wote tunashuka wote. Lakini mara nyingi ulikuwa unaona wakiwa hawana mpira, Sinayoko peke yake ndo anabaki kwenye eneo la ushambuliaji, na kuna wakati Sinayoko alikuwa anazidiwa nguvu, lakini uzuri wa Sinayoko ni kwamba ana pumzi, anapopoteza mpira anaanzia kukaba kule kule juu kabla madhara hayajarudi nyuma zaidi. Kwa hiyo wameingia kwenye rekodi ya kwamba wana michezo minne, wameingia robo fainali, hakuna mchezo wameshinda,
Hawana mchezo walioshinda.
kwa sababu walipita makundi kama best loser, si umenielewa? Na mpaka wakaja wakabeba na kombe lenyewe, si umenielewa?
Yes. Yes, kwa hiyo ni kama Ivory Coast walivyofanya kwao, walipita best loser alafu wakaenda wakashinda ubingwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mali atakutana na Senegal katika mchezo wa robo fainali.
Mi naweza nikasema kama
Cameroon jana usiku wakipopoa timu ya Afrika ya Kusini. Sasa tumalize na taarifa hii ya Kameruni. E bana, kuna mama moja la Sauzi bwana, kabla mchezo alitabiri yeye kwamba Afrika ya Kusini wangeshinda goli 2-1. Kilichotokea ni nini?
Vice versa.
Because we know how they play. Today, we are going to beat Cameroon 2-1. Watch the space. Because we know how they play. You remember Hugo Broos was their coach. So today, we are going to beat Cameroon 2-1. Watch the space. Because we know how they play. You remember Hugo Broos was their coach. So we know their style. We know everything. So there's nothing that can stop us to. No, it doesn't matter. This is AFCON. And we are here and we want this cup.
Dai, unaenda kuleko.
We want the gold back to South Africa. So we will come blazing.
Nataka nikupe nani hizi hapa.
We will come.
Tunaenda.
Mm.
E bwana, huyu ni mama mmoja shabiki wa Afrika ya Kusini na akasema anatumia pesa yake mwenyewe mfukoni kwenda kutazama kule, hajapelekwa yeye. Na amesema tunaenda kushinda goli 2-1, na kilichotokea Afrika Kusini ndo amefungwa 2-1 na Cameroon. Hii ni vita ya mabingwa hawa, mabingwa mara tano Afrika, Cameroon. Cameroon ni mabingwa mara tano, wakati Afrika ya Kusini wao mwaka 1996 Afrika ya Kusini wamechukua ubingwa baada ya ile apartheid policy kuondolewa kule, ubaguzi wa rangi na namna gani.
Ndio.
Haya mashindano yalitakiwa yafanyike Kenya mwaka 96.
Mm.
Matokeo yake Kenya walishindwa kuandaa kama hivi umeona mwakani sisi, alafu tukishindwa kuandaa alafu itokee Morocco ya hold wachukue, ndio Afrika ya Kusini waliyachukua yale mashindano na kuandaa na wakachukua ubingwa. Kwa Afrika Kusini walifanya mwaka 96 kina Philemon Masinga, kuna Mark Fish, kuna mtu anaitwa Dr. Kumalo, kina Pierre Issa alikuwa mzungu mmoja alikuwa anachezea timu moja ya Marseille ya Ufaransa. Wachezaji wengi na mmoja simkumbuki vizuri jina, mtu anaweza akanikumbusha, yeye alitoka hadharani na kusema kwamba yeye alifariki kwa HIV. Ni mchezaji wao nahodha, mchezaji wao wa zamani Afrika ya Kusini mwaka. Kwa hiyo ni mabingwa wamekutana jana, wamepopoana hapo hatimaye.
Walikutana.
Kameruni anaenda kukutana na mwenyeji sasa. Vita ya Kameruni na mwenyeji, dakika moja hapa kidogo. Jamila, unaonaje vita ya mwenyeji na Kameruni?
Kwamba hii ni vita sio tu ya yani itaangaliwa kwa jicho la ziada.
Yes.
Kumbuka rais wa shirikisho la soka Cameroon Samuel Eto'o ni mchezaji wa zamani, yuko pale na anaingia mpaka mfukoni, anatoa pesa yake.
Yupo pale.
So far Eto'o amefanikiwa kuchanga pia karata zake vyema, kwa maana kwamba anafumua kile kikosi cha Cameroon ambacho kilikuwapo, alafu kinawekwa kingine, na ukijaribu kutizama unaona ni machagizo ya vijana wanaingia baada ya kushinda goli 2-1 na wanakutana na Morocco kama ambavyo umezungumza hapa.
Yeah.
Sasa hawezi kuwa mchezo mwepesi Kioni.
Ni mchezo mgumu of course.
Hawezi kuwa mchezo mwepesi.
Kwa sababu performance wise yao tumeiona ya Kamerun, kina Bryan Mbeumo wakitandaza soka safi.
Ndio.
Kameruni wana kasi kuliko Morocco, lazima tukubali hilo.
Cameroon ana kasi kuliko Morocco.
Kamerun ana kasi sana kuliko Morocco.
Na kama utacheza kiuhalali unataka kusemaje?
Hapana.
Huenda mambo mengine yakatokea.
Mimi ndo yale tulisema hapa kama Bobu Traore alichokifanya kwetu, kama kikifanya kwa Kameruni kuna kitu kitakuja kutokea.
Yeah.
Nakumbuka mchezo huu pia ni lazima ushinde.
Kwa sababu sorry,
Kwa maana unashinda, kwani una kucheza mara mbili?
Hapana, hiyo ukishinda manake hii
Dakika 90 ikishindikana 30 minutes
Extra, yes.
ni playoff.
matuta.
Lakini pia kitu kingine Jamila na Kione, Cameroon wana watu ambao wanaweza kuzungumza na wakasikilizwa. In case kama ikitokea
Kwanza Kameruni ilikuwa na rais wa maisha wa shirikisho la soka Issa Hayatou
ndo ndo narudia
Ndio.
toka 89 hadi mwaka huo 16 2016 sio?
Eh, ndio.
ndo narudia hapo Libero. Wenzetu hata kama wakifanyiwa ya kufanyiwa, wana watu ambao wanaweza, wana ushawishi kwenye shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Mfano hata Samuel Eto'o hayupo kwenye mfumo wa soka la Afrika, lakini ana kauli.
Ah, yupo kwa sababu kama
Umenielewa?
Hayupo.
Yaani ye ni
yupo. Umeona hadi FIFA yenyewe kateuliwa makamu wa rais wa nini kuna kamati kule anasimamia.
of course nazungumzia ehe.
Hiyo ni vita ya vigogo Kione na Dani.
Kwa hiyo niweke kiufupi ni kwamba wana watu ambao wanaweza kuzungumza, wanasikilizwa.
Naam. Wanasikilizwa.
Wanasikilizwa.
Yeah.
Ndio.
Nilikuwa nawaza mpaka sasa hivi huenda Engineer Hersi angekuwa amezungumza chochote kitu.
Ah, yule vilabu unajua mtu wa vilabu.
Ah, yani licha tu ya kwa vilabu Libero, yani kwa ule wazifa wake, umenielewa eh? Nilitegemea awe ameposti hata chochote kitu, yani kuonyesha kwamba nchi yangu imeonewa, si umenielewa eh?
Baba, ngoja nikufundishe kitu moja.
Unakuja kutulia pale pale Libero, unawaza kwamba yeye mwenyewe anawaza maisha yake kupata ngazi ya juu zaidi, si umenielewa?
Iko hivi, uongozi sio mihemko kama yetu sisi.
Ehe.
Kwanza ukiwa kiongozi usifanye maamuzi ya haraka.
Ndio.
Lazima uvumilie kwa mabaya na mazuri, kwa maana unawaongoza watu au unawaongoza wote, ndio watenda mabaya, ndio wanaofanya mazuri.
Libero,
Kione,
Naam,
Libero, Trump anavumilia.
Kione, Dani samani.
ndio,
Subiri kwanza, tutoe mfano wa viongozi ambao
Kione, naomba nitafsirie hii sentensi ninayokuambia.
ndio,
Kwa maana kwamba hapa nilikuwa najaribu kuangalia ubora wa timu zote mbili.
naam,
Morocco ni timu ya tactical discipline, counter attacks, wachezaji wenye ubora kiufundi na pasi za haraka haraka.
naam.
Wakati Cameroon wao kwa upande wao ukijaribu kuangalia ni timu ambayo ina wachezaji wenye nguvu, fast attack na pressing, wana goal poachers pia wenye physical presence kubwa.
Mm.
Mhm. Naomba unisaidie hapo niliosema ni sawa?
Ah, ndio hicho. Ni sawa kwa sababu ndio yale tumeyazungumza tu kwa Kiswahili chake, kwa maana unaona Morocco na Kameruni. Unajua sasa hivi Kameruni sasa hivi ulizungumza mwanzo kuhusu wao ni kwanza wana vijana wengi, wana kasi sana na wako very direct.
Ndio.
Yaani Morocco na Kameruni soka lao kwanza linaenda kutofautiana. Kameruni wako direct, Morocco wao wanacheza pasi nyingi. Kwa hiyo huo utofauti utaenda kutofautisha hiyo mechi ubora wao.